Karibuni tena katika tafakuri zetu, lakini tunapenda kuwashirikisha jambo la furaha kwamba leo hii ni birthday ya mwandishi wa tafakari hizi. Leo basi ni birthday ya mwandishi wa tafakuri hizi, na tunawaomba mumnenee mwandishi huyu baraka. Je, mwandishi huyu ni nani? Mwandishi huyu si mwingine isipokuwa ni mimi wenu Profesa Innocentus Alhamis. Vile vile leo basi huduma yetu ya tafakari imetimiza miaka 8 tangu tulivyoanza kutafakarisha mfululizo mtandaoni. Nirudie tena, huduma yetu ya tafakuri imetimiza miaka 8 tangu tulivyoanza kutafakarisha mfululizo mtandaoni. Hakika tunamshukuru sana sana Mungu, kwani pale tulipojaribu kuanza hatukuweza kuacha hata siku moja kwa muda wote huo. Tunapotazama nyuma tunashangaa sana na kujiuliza, hivi limewezekanaje jambo hilo? Lakini tunatambua na kuamini kwa dhati ya moyo kabisa kwamba hizi sio jitihada zetu wala nguvu zetu na hata akili yetu. Sisi ni vyombo dhaifu sana, hivyo hatuna lolote la kujisifu, ila hakika ni kwa mkono wenye nguvu usioonekana kwa macho yetu, na ndiyo uliotenda yote haya. Jina la Bwana lihimidiwe milele na milele. Kumbe basi tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Sasa basi, sababu ya kuzitambulisha shangwe hizi ni kuwaomba zawadi, ijapokuwa mara nyingi zawadi haiombwi ila inapokelewa. Tunaomba mtuombee baraka. Katika zawadi tunazozipokea kwa mikono miwili na moyo wa shukrani kubwa sana ni pale mtu anapotubariki. Hakika Mungu anatenda pale unaponenewa maneno ya baraka. Mungu anatushirikisha kubariki wengine, na aliahidi tukiwabariki kwa jina lake Mungu wetu, naye anabariki. Tunasoma hivi katika kitabu cha Hesabu: hivi ndivyo mtakavyowabariki Waisraeli, mtawaambia, Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa wema na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu awaonyeshe wema wake na kuwapa amani. Hesabu sura ya 6 mstari wa 23 mpaka ule wa 26. Ndivyo watakavyotamka jina langu juu ya Waisraeli, nami nitawabariki. Hesabu sura ya 6 mstari ule wa 27. Sasa nikuulize, je, utambariki mwandishi leo hii? Nikuulize tena, je, utabariki tafakuri zetu au utabariki huduma hii? Kama kweli unapenda kuibariki huduma hii, tunakuomba basi usubscribe katika chaneli yetu ili ututie shime tuweze kuendelea kuleta mambo mengi mema na mazuri ambayo Mungu atatujalia. Sasa Mungu awabariki kwa kufanya hivyo, kama neno linavyosema, anayebariki mwingine hubarikiwa. Kumbe basi ukitubariki nawe hubarikiwa sana kwa kufanya hivyo. Na hii tunaipata katika Mithali sura ya 11 mstari wa 25. Sasa basi, kwa siku hii muhimu kwetu, itapendeza ikiwa utatumia maneno hayo kutuombea baraka. Tunaamini baraka ni zawadi kubwa ya kiroho yenye matokeo makubwa na ya kudumu. Tunasema yenye matokeo makubwa na ya kudumu. Kumbuka katika tafakuri yetu tulitafakari juu ya Yakobo, jinsi alivyotambua siri ya baraka. Hata alipigana mieleka na Mungu usiku kucha aking'ang'ania kubarikiwa. Na hii tunaisoma katika Mwanzo sura 32 mstari wa 24 mpaka ule wa 29. Tunakumbuka kabla ya hapo Yakobo alishirikiana na mama yake kumuibia kaka yake Esau baraka, na hii inapatikana katika Mwanzo sura ya 27 mstari wa kwanza mpaka ule wa 29. Sasa basi, sio nia yetu kuiba baraka kama Yakobo alivyofanya, bali tunaomba mtuombee baraka. Uzuri wa baraka ni kuwa baraka ni zawadi ambayo ukishaombewa haiwezekani tena kuondolewa kwako. Kwa mfano, baada ya Yakobo kumrubuni baba yake Isaka ambariki kwa hila, baba yake hakuweza tena kumlaani kwa kitendo hicho au kuzibadili baraka zile. Alibaki akihuzunika tu kwa sababu alikwisha kumbariki. Vilevile tuliona Nuhu alipolewa mvinyo na kujikalia zake uchi, mtoto wake wa mwisho aitwaye Ham aliona utupu wa baba yake. Nuhu hakuweza kumlaani kwani alikuwa amekwisha kumbariki. Alichoweza kukifanya ni kumlaani mtoto wa Ham aliyeitwa Kanaani badala yake. Kumbe baraka ni jambo la kudumu. Basi tunawasihi mtuombee baraka ili Mwenyezi Mungu atekeleze lililo jema kwetu. Mbarikiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo.